Yaani hapa duniani tungeishi kama mbinguni,
Means in this earth we live as we were in heaven,
kama Adam na Hawa walivyoishi katika bustani ya Eden,
as Adam and Eve lived in the Garden of Eden,
kwa sababu walikuwa na Mungu,
because they were with God,
ndio maana waliishi kama wako mbinguni.
and that's why they lived as if they were in heaven.
Baada ya shetani kuingia,
But as suddenly the Satan gets,
Mungu akawaacha,
God leave them,
mambo yakaharibika.
and things went astray.
Huwezi kuingia mbinguni
You'll never get into heaven.
hata kama unanena kwa lugha,
Even if you are speaking tongues,
hata kama unatoa muujiza.
even if you are doing miracles, the Bible has already told us, even if you shift the mountains,
Biblia imeshasema hata ukihamisha mlima, hata ungekuwa na maarifa ya namna gani,
even if you have any kind of knowledge,
yaani hata ungekuwa na imani kubwa kama jiwe,
even if you have a bigger face that as a rock,
kama huna upendo
if you don't have charity,
haufanyi kazi na Mungu,
you are not walking with God.
unafanya kazi ya Mungu.
You are working for God.
Kwa hiyo maana kufanya kazi, maana yake kuna ujira unapewa na Mungu.
Meaning of doing work means that God is paying you a salary.
Maana yake mwisho wako utakapofika,
Means at the end when you're doing that particular work,
mkataba wako na Mungu utakuwa umeisha.
your contract is then terminated or reach at the end.
Kwa hiyo usishangae kujikuta huko kuzimu.
So don't be surprised when you found yourself in hell.
Lakini shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, pray the Lord.
Kama kawaida tunaendelea na neno la Mungu,
As usual, I continue with the Word of God
tukijifunza neno la Mungu.
as we study upon the Word of God.
Na leo nina neno kutoka kwa Wakorintho wa kwanza
And now, today, I'm having a word from 1 Corinthians
mstari wa 10, sura ya 13,
chapter 13,
kizungumza upendo.
talking about love.
Neno upendo.
The word love.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anafanya kazi na Mungu na kuna mtu anafanya kazi ya Mungu.
There's a person doing a work of job, and there's a person doing work with God himself.
Ukiwa na upendo
When you have love,
unafanya kazi na Mungu.
you will walk with God.
Ukiwa huna upendo
But when you don't have love, you will do a work of God.
unafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ikifika muda
So when it reaches a time, God will leave you
Mungu anakuacha, anaendelea na mengine.
and continues with other things.
Wewe huna nafasi katika kazi ya Mungu.
Then you don't have a place for God's job.
Unakuwa kama vile umeajiriwa.
You be like an employee.
Biblia inasema hivi,
The Bible says that,
nijaposema kwa lugha za wanadamu,
though I speak with the tongues of men and angels,
kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
and have not charity, I am become as sounding brass or a tinkling cymbal.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
And though I have the gift of prophecy and understanding all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, and have no charity, I am nothing.
kama sina upendo si kitu.
If I don't have love, it is meaningless.
Anasema hata nikitoa mali zangu kuwapa maskini,
And though I bestow all my goods to feed the poor,
kama sina upendo mimi ni bure.
And though I give my body to the burden and I have not charity, it is in vain.
Kwa hiyo hata kama utafanya muujiza
Even if you do a miracle
ukaponya viwete, vipofu,
and heal people with disabilities, the blind people,
kama huna upendo
but if you don't have love,
mbinguni utapasikia.
heaven you'll keep on hearing, but you'll not get into heaven.
Maana yake wewe unafanya kazi ya Mungu,
This means that you are doing a work of God,
haufanyi kazi na Mungu.
but you're not walking with God.
Maana yake kama unafanya kazi na Mungu,
Means if you are walking with God,
maana yake mshahara wako unahesabika hapo hapo unapofanya kazi.
means your salary is calculated when you are doing that work.
Kazi yako ikiisha hakuna cha ziada.
When your work is done, there's no more.
Amen.
Amen.
Anasema
And he says,
hata nikiwa na imani ya kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, au nikahamisha majengo,
yes.
kama sina upendo mimi ni 0.0.
And he said, though I have all faith so that I could remove mountains, and I have no charity, I am nothing.
Kwa sababu Biblia inakwambia upendo haupungui kitu chochote wakati wowote.
Because the Bible tells us that love doesn't less anything at any time, anywhere.
Ndio maana Mungu alitupenda
That's why God loves us.
pamoja na dhambi zetu.
However, of our sins.
Ametupenda na nini? Na dhambi zetu.
He loved us with our sins.
Akaja kufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
And he came and died on a cross because of our sins.
Kama mama anavyompenda mtoto mchanga,
As a mother loves his baby child,
hawezi akamwacha kwa sababu amejinyea.
he will not leave him because he has shit on himself.
Ndivyo upendo ulivyo.
That's how love it is.
Hauhesabu mabaya,
It doesn't count bad situations.
haujivuni,
Doesn't brag.
hauhitaji mambo ya ubinafsi.
It doesn't need selfish stuff.
Upendo una vitu saba tu:
Love has 7 things only.
roho saba za Mungu,
7 spirits of God.
nyota saba, vinara saba.
7 stars. 7 names.
Upendo una vitu saba,
Love have 7 things.
lakini uovu
But evil
una vitu zaidi ya 200.
have many things, more than 200 things.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo
So,
wewe unayefanya kazi ya Mungu,
you who do the work of God,
hata ungekuwa unagawa pesa zawadi kanisani kwako,
even if you be providing money into your church to people,
kama una upendo ndani yako wa Mungu,
if you don't have love of God in yourself,
mbingu utaibaki kuisikia.
you will not reach into heavens.
Hauwezi kuingia mbinguni.
You will never get into heaven.
Hata kama unanena kwa lugha,
Even if you are speaking tongues,
hata kama unatoa muujiza,
even if you are doing miracles, the Bible has already told us, even if you shift the mountains,
Biblia imeshasema hata ukihamisha mlima, hata ungekuwa na maarifa ya namna gani,
even if you have any kind of knowledge,
yani hata ungekuwa na imani kubwa kama jiwe,
even if you have a bigger face that as a lock,
kama huna upendo
if you don't have charity,
haufanyi kazi na Mungu,
you are not walking with God.
unafanya kazi ya Mungu.
You are working for God.
Kwa hiyo maana kufanya kazi, maana yake kuna ujira unapewa na Mungu.
Meaning of doing work means that God is paying you a salary.
Maana yake mwisho wako utakapofika,
Means at the end, when you're doing that particular work,
mkataba wako na Mungu utakuwa umeisha.
your contract is then terminated or reach at the end.
Kwa hiyo usishangae kujikuta huko kuzimu.
So don't be surprised when you found yourself in hell.
Lakini ukifanya kazi na Mungu
But when you work with God,
kama Yesu alivyokuwa na Mungu ndani yake,
as Jesus had God in himself,
ni yeye mwenyewe alikuwa ndani.
Baba yuko ndani yangu, mimi niko ndani yake.
As Father, he was in the Son. As the Son, he was in the Father.
Ndivyo na wewe unatakiwa uwe.
That's how you're also supposed to be.
Ukiwa na Mungu,
When you have Jesus, God, when you have love, you will have God in yourself.
ukiwa na upendo, utakuwa na Mungu ndani yako. Mungu atakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani yake.
God will be in you and you will be in God.
Amen.
Amen.
Lakini kama huna upendo,
But if you lack love,
umepotea.
you are lost.
Yaani kuna watu wanafanya kazi ya Mungu ni wengi, wananena kwa lugha na wanakupa maono na unabii,
There are people who working for God, and they are giving prophecies and they are praying tongues,
lakini hao mwisho wa mwisho wanaishia kuzimu.
but at the end they are ending in hell.
Kwa hiyo Mungu awasaidie sana.
So may God help you.
Nilikushuhudia
I testified
kwamba Yesu alikaa ndani yangu
that Jesus dwells in me
ndani ya mwezi mmoja, siku 30,
for 1 month, 30 days,
akinionyesha upendo jinsi anavyowapenda watu dunia nzima kwa ujumla.
showing me how we love people.
Kwa hiyo mpaka sasa
So, till now,
ule upendo wa Yesu bado uko ndani yangu.
that love of Jesus still is in me.
Amen.
Amen.
Upendo wa Yesu ukiwa ndani yako,
When love of Jesus dwells in you,
utaelewa lile andiko linalosema
you understand that scripture that says,
au ile sala inayosema
oh, that's that prayer that says,
mapenzi yako ya mbinguni
may your love from heaven,
yaje yafanyike hapa duniani.
let them be fulfilled on earth.
Maana yake mbinguni
Means in heaven.
tungeishi hapa duniani. Yaani hapa duniani tungeishi kama mbinguni,
Means in this earth we live as we were in heaven.
kama Adam na Hawa walivyoishi katika bustani ya Eden,
As Adam and Eve lived in the Garden of Eden,
kwa sababu walikuwa na Mungu,
because they were with God.
ndio maana waliishi kama wako mbinguni.
And that's why they lived as if they were in heaven.
Baada ya shetani kuingia,
But as suddenly the Satan gets,
Mungu akawaacha,
God leave them.
mambo yakaharibika.
And things went astray.
Unaamua unachokitaka wewe,
You decide what you want.
ndivyo ilivyo.
And that's how it is.
Yaani duniani tungeishi kama mbinguni,
On earth, we will be living as if we were in heaven.
hakuna kula wala kunywa,
There's no about eating or drinking.
tungeishi kwa amani sana, vizuri sana.
We will be have lived in peace.
Amen.
Amen.
Kwa ujumbe huo, somo hilo ninakupa
So that message, I'm giving it into
we Mkristo ambaye
you, Christian
hauna upendo na unasema unafanya kazi ya Mungu.
who lack love and you're doing the heaven.
Kwa Mungu akubariki sana,
So may God bless you.
uwe na siku njema.
Have a good day.